Bado wana malengo marefu zaidi, sababu mmoja ya malengo yao pia ni kufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa. Sasa utafanyaje vizuri ikiwa unaziachia quality? Ili uziachie quality, kwanza fikia malengo yako hata japo hata asilimia 90, afu tuone kwamba malengo yalikuwa ni haya, lakini umefikia hapa, kwa uwezo wangu umeishia hapa. Hata kama ile quality itaiachia basi haina shida, tunaamua kuanza upya, ila sio kwa wakati huu ambao sasa wewe unataka kufikia malengo afu ukaamua kupoteza quality kama ile, inakuwa bado haukuwa serious katika maandalizi yako.
Kikosi cha Simba kina Elie Mpanzu ambaye bado hajaanza kuonekana uwanjani, lakini sajili yake imekamilika. Mchezaji gani ambaye kwa namna unavyoliona kuelekea dirisha dogo, nafasi yake ya kuvua jezi ya Simba kimataifa iko kubwa zaidi?
Ili kumpisha nani?
Elie Mpanzu.
Kwani wametimia ali?
Ametimia.
Mimi nafikiri wakadili zaidi na upande wa golini, kwa sababu wana makipa wawili ambao level yao inafanana. Unajua, yani mfano mchukue Casillas pamoja na yani De Gea na Onana. Shanzuri, yani uweke sehemu moja hapo, lazima uchague mmoja kumpoteza, kwa sababu mafahali wawili wa kazi moja. Quality haiwezi kukaa hususani kwa golikipa. Ndani inawezekana, kwa sababu kipa ni jambo gumu sana kufanya substitute ya golikipa, labda ufanye rotation, leo acheze huyu, kesho acheze huyu, kitu ambacho makipa wengi hakipendi. Isha kutokea Barcelona hiyo, ilikuwa Ter Stegen pamoja na Bravo. Bravo alikuwa anadaka kwenye La Liga pamoja na La Liga, yes La Liga. Stegen anadaka Copa del Rey pamoja na Champions League. La Liga mechi 38 huku kujumlisha anapata kama mechi 20 na kitu. Lakini mwisho siku Stegen akataka kupata nafasi ya uhakika, yani aanze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia Bravo naye akataka hiyo. Mwisho siku Bravo akaenda Man City na Stegen akabaki Barcelona. Kwa maana yake, kwa hiyo kama ikitokea nani apanguswe, mimi nafikiri kwenye nafasi ya golikipa ndio kuna mwanya mkubwa sana wa kuamua Mpanzu aingie kwenye kikosi.
Hapo unazungumzia sasa linda mlango wa kimataifa kutoka
Maki pale kuna Kamara alafu kuna nani Ayub. Kwa ukiangalia hapo unaona kabisa sababu wote ni quality moja hizi. Wote ni makipa wazuri. Shafa mzuri. Alafu pia una Manula unaye. Kwa uwezo kung'ang'ania nafasi moja, yani ukapoteza nafasi. Shafa mzuri.
Na watumishi hewa.
Yeah, inakuwa hiyo ni uongo kwa sababu ukiamua kwenda na Kamara maki Ayubu hapa atakuwa yuko kwenye bench. Pia una Manula pia unaye ambaye naye anamalizia mkataba wake huo, ambaye ni quality na una Ali Salim, shafa mzuri. Kwa lazima afu na yule nani wa Adel kwa lazima utaamua. Mimi nafikiri yani nafasi kubwa ambayo itakiamua ni ya goalkeeper.
Sawa Bwana Ricardo, tuhamie Young Africans leo wana mchezo jioni saa 12 pale Azam Complex na watakuwa wanakaribisha Tabora United. Wanaendelea kumkosa Ibrahim Bacca. Ni mchezo wa aina gani? Wapi Young Africans watahangaishwa au mchezo utakuwa kwa namna gani?
Mara nyingi ligi yetu ilipofikia ikicheza labda kidogo at least Azam. Azam labda. Lakini hata Azam pia, yani Azam, Simba pamoja na Yanga. Kuelezea mchezo ugumu wake kabla huwa ni uongo. Believe. Mara nyingi huwa tunaonaga mambo kwa magumu labda kwenye pitch. Lakini mwanzo huko hauoni kwamba Tabora itakwenda kumzuia Yanga wapi. Hauoni. Kutokana na quality ya Yanga na quality ya Tabora. Na hata mwenendo wa Tabora kwenye ligi na mwenendo wa Yanga kwenye ligi. Unaona kabisa kwamba Yanga anakwenda kuvuna alama tatu. Ushauri mzuri. Labda ugumu ni magoli tu kutokuwa labda mengi. Lakini unaona kabisa alama zinakwenda kuvunwa na Yanga dhidi ya Tabora. Ushauri mzuri. Sasa labda sasa ndani ya pitch ndio unaweza kupata surprise. Ndio ligi yetu inavyokuwa. Na mara nyingi surprise inakuwaga wakicheza viwanja vya nje, sio hapa vizuri kama hivi Chamazi au kama KMC pale. Labda vya mikoani, at least labda vya mikoani ndio unaweza kupata ule upinzani ugumu, kwa sababu mikoani mara nyingi viwanja huwa vinatoka, yani huwa vinakuwa vinaamua mchezo kwa design mbili, fitness na quality. Lakini ile technique mara nyingi hakunaga mikoani. Kwa mara nyingi kule fitness. Sasa na timu za mikoani zina kwenye fitness wako vizuri kwenye fit. Ndio mechi inakuwa ngumu, ila tu kwenye quality sasa. Ukisikia Simba kapata pointi 3 au Yanga kapata pointi 3 mkoani, basi quality imefanyaje? Imeamua. Ila sio technique. Ushafahamu vizuri. Lakini ukija huku sasa kwenye viwanja vizuri vya KMC labda Benjamin Mkapa, Chamazi pale, ushafahamu vizuri. Mara nyingi pale mambo matatu wanafanya kazi.
Lakini sana mawili kuliko moja. Kwanza technique inafanya kazi, pili quality, fitness ndio inafuata. Sasa ndio maana timu nyingi hizo ndogo ndogo zikija pale zinapata wakati mgumu. Hata pasi nne unaona timu inashindwa kupiga. Kwa sababu gani? Viwanja vinataka mbinu kwanza. Una mbinu gani? Yaani umeandaa nini? Shamba mzuri, una quality gani? Shamba mzuri. Sasa wao wanabaki kwenye fitness sasa. Kuona kuwa ni ngumu sasa kuweza kupata alama au kuleta ushindani mgumu kwa mpinzani mkubwa kama Yanga ama Simba ama Azam. Kwa mwisho wa siku labda wanachofanya wao ni kupunguza tu idadi ya magoli. Ndio baada ya kufungwa labda 5 utafungwa 1, 2, ndio sikia leo Yanga kapata wakati mgumu, lakini ukiangalia mchezo wenyewe huoni ugumu wote. Timu hata kufika golini haifiki. Shamba nzuri, unaona tu kabisa kipa amekaa amerelax, unaona tu kipa anapata nani, kuna ile yenyewe anasema kupata clean sheet na kuvuna clean sheet. Maana kama anaenda kuvuna tu clean sheet basi. Shamba nzuri kutokana na jinsi timu zilivyo. Kwa hiyo sioni ugumu wote, naona tu kwamba Yanga anakwenda kuvuna alama tatu, labda tupate surprise.
Sawa sawa, labda tupate surprise. Surprise nyingine ambayo Watanzania wameipata msimu huu imekuwa ni safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans. Una Prince Dube, una Jean Baleke, una Kennedy Musonda, una Clement Mzize, lakini washambuliaji hawa wanne wamefunga magoli matatu pekee, wakati mchezaji kama Maxi ana goli 3 yeye mwenyewe. Prince Dube akiongoza safu hii ya ushambuliaji michezo 9 bila bao. Watu wameanza kumuita mwajiri wa hewa huko. Kwako wewe ni striker wa namna gani na nini kina msibu Dube kwa sasa?
Nyakati tu. Unajua cha kwanza hauwezi kumhukumu sana kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamfahamu. Ingelikuwa ni igizo ambalo hatukuwahi kuliona, tungedoubt, tungesema Yanga wamepigwa, si ndio eh? Lakini hatuwezi kudoubt vibaya kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamfahamu uwezo wake, timu walikuwepo na mpaka kufika pale kwamba Yanga walimuona huko alipo, ndio maana wakamleta pale. Na hata usajili wake ambao ulivyotangazwa, hakuna mshabiki wa timu yote aliyepinga wala aliyedoubt usajili wake. Lakini sasa kinachotokea ni hali halisi, yani ni hali, yani wanasema ni nyakati mbaya za mpito kwa mchezaji mzuri ambazo zimemkuta. Kila mchezaji anamkutiaga duniani. Kisha kutokea hata kwa Alex Sanchez, katoka Arsenal wa moto kaenda Man U kaenda ku struggle. Kisha kwa Fernando Torres katoka Liverpool wa moto kaenda Chelsea ka struggle. Na mwisho wa siku hawakumpa pressure. Waliendelea kwenda naye akawapa kile ambacho alichostahili kuwapa. Kwa hiyo mimi naamini kwa Dube bado, kwa sababu michezo ndio wala mchezo wa fikiri ndio mchezo wa 10 anacheza wa 10 9 leo wa 10. Bado kuna mchezo wa kucheza leo wa 10 yake kuna mchezo 20 pia itabaki, si ndio? Yupo mchezaji ambaye ashakuja, nakumbuka Yanga alikuwa bora raundi ya kwanza, anaitwa Boniface Ambani, ambaye alifunga magoli 13. Kama sio ni Ambani ama Ambani, yes Ambani. 13 raundi ya kwanza. 13 raundi ya kwanza. Fahamu vizuri. Lakini kwa bahati mbaya raundi ya pili alifunga goli hili akaishia na magoli 14 tu. Umefahamu vizuri? Kwa alikuwa na wakati mzuri raundi ya kwanza, akana wakati mgumu mzunguko wa pili. Kwa hiyo ukiangalia bado siwezi kudoubt kusema kwamba ameshindwa, kwa sababu amesaini miaka miwili, bado ana nafasi ya kuimprove zaidi na kuonesha kwamba kwa nini Yanga amesajili. Sababu hata mwanzo wake alikuwa mbaya. Ameanza kwenye pre-season kafunga magoli tumeona. Kwenye Champions League kafunga magoli tumeona. Kuja kwenye nini kwenye tena mfululizo alifunga kwenye ngao kafunga magoli tumeona. Ligi tu ndio imekuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa kile ambacho nyuma alichotuonesha kwamba ni striker ambaye ni stahiki na alistahili kusajiliwa Yanga. Ila hapa kati anapitia tu upepo mbaya. Unajua upepo ulivyo, ukiwa unakosa magoli alafu unajua kuna ni bora kukosa magoli alafu uwe unafunga. At least itazidi kukurudishia ile hali ya kujiamini. Ila ukiwa unakosa magoli alafu na mechi inaisha upati goli na siku zinazidi kwenda zinakutoa katika mchezo. Kwa mimi naamini sasa hivi inatakiwa ni muda ambao kukaa benchi la ufundi, labda viongozi, mashabiki wasimpe pressure zaidi. Watakiwa ni muda ambao wa kumuhandle zaidi, sababu ni striker ambaye ni mzuri. Kama ataclick vizuri ataweza kuwapa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni muda ambao sio kumpa pressure. Ukimpa pressure unaweza kumpoteza. Sio nzuri, wasimpe pressure na ombe Mungu asipate majeraha ili aendelee kuwa hivi hivi. Naamini Atarudi kwa wakati mzuri na atafunga magoli tu.
Sawa sawa, huyo ni Prince Dube na Young Africans yake. Lakini ukiangalia pia namna ambavyo Young Africans inacheza, wanatengeneza nafasi nyingi sana. Nyingi sana. Sehemu gani wanapaswa kuimprove hususan kwenye washambuliaji?
Ni kufunga tu, kwa sababu wote wakiangalia kwa bahati, umesema hapa, kwa bahati mbaya wote ukitazama si Dube hajafunga, hata wenzie naye hawana, yani hawana ile naniliu zile namba zilizo kusema kwamba labda Dube zikampa wakati mgumu. Shava mzuri eh? Ila wana hali nzuri wanapoingia. Yaani wote unaona kabisa wanacheza vizuri. Akiingia Mzize anacheza vizuri, Dube naye anacheza vizuri, lakini Baleke anacheza vizuri, ila tu ugumu unakuja pale kwenye kudumbukiza. Kwa si jambo la mtu mmoja, si Dube peke yake, ni jambo la strike, yani striker nzima ya Yanga ile, striker nzima ya Yanga ile ni jambo ambalo lina wakati mgumu kwa upande wao. Na si tu striker nzima, hata timu nzima pia ya Yanga, sababu zamani alikuwa kama afungi huyo Mzize atafunga Ki, atafunga nani, atafunga nani, Chama atafunga nani, atafunga nani, sio Chama, Nzengeli atafunga nani, waligana namba tena, ilikuwa mpaka mechi hizi mechi za ngapi hizi za ya 10 magoli yao yalikuwa Pacome sio na goli 5, Nzengeli na goli 4, sijui Zikia na goli 7. Shava mzuri, wamegana namba. Lakini sasa hivi mbona msimu huu kwa unajua kwamba ni jambo ambalo ni wakati ni jambo gumu, si tu kwa nani, kwa Dube, kwa timu nzima. Nafikiri anaongoza kwa magoli anaweza akawa ni nani? Ana goli ngapi? Anamfuatia Baka. Ana goli 2. Umeona, unajua yuko wapi Aziz Ki? Pacome ndo kafunga. Pacome ana goli 2 bila shaka. 2 ama 3 na sikosei. Alifunga mechi na JKT, akafunga na naniliu. Ana goli 2, yes ndio. Chama naye ana goli Chama. Kwa hiyo unaona kabisa kama tofauti na msimu uliopita kwamba Yanga mpaka sasa hivi kwa kila mtu amegawana magoli, huyu 3, huyu 4, huyu 5. Lakini mpaka sasa hivi anaongoza na 3, wanafuata wote na mawili mawili. Tena ndani yake kwa na beki ndani yake humo ndani. Kwa hiyo ni si wakati mgumu kwa mtu mmoja tu. Ni wakati mgumu kwa timu nzima ya Yanga kwenye swala la kufunga magoli.
Sawa sawa. Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya mchezo, nadhani ulikuwa kimataifa wa Young Africans kama sio wa ligi, alizungumza Ali Kamwe kwamba tayari timu imefanya usajili wa wachezaji wawili.
Kamue, utanitoa damu eh?
Kiwamo ni mshambuliaji mmoja. Sasa maswali mawili ya mwisho kwa Young Africans. Moja ni mchezaji gani kwenye eneo la ushambuliaji anakwenda kumpisha huyo striker mpya, lakini wewe kama mzee wa zandani, striker gani ambaye tayari amemwaga wino pale Jangwani?
Hiyo sikupata hiyo taarifa, sio mnafiki. Unajua sio kila jambo unatakiwa kuwa wa kwanza kulipata. Hata kama labda una sifa hiyo. Kwa sababu ukiforce hivyo mwisho siku utakuwa unaongopea watu. Sio mzuri, ndio utaongopea watu kwamba saa 7 kamili natoa habari ya Yanga namchukua nani. Afika 7 kamili na posti biashara ya pikipiki. Biashara hiyo itakiwi. Yaani lengo ni upate tension namna. Mimi mara nyingi sitaki kupata tension. Mimi nafanya kitu ambacho kile ambacho kimekuja kwenye mkono wangu nitafikishia watu na wapate. Kwa hiyo nikiwa sina hilo jambo, sina. Lakini pia ukiangalia unaona kabisa hii nafasi kama kweli umesajili striker